الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani tukufu. Tulisimama katika maelezo na aya ya 153 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwataka waumini kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo yanayohusiana na akhira. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, istainu bisabri, takeni msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kusubiri, bisabri ala taa wal bala, kwa kuvumilia juu ya mambo ya kheri, mambo ya taa, mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal balai, lakini pia kuvumilia juu ya mitihani na mabalaa mbalimbali. Mtakeni msaada bisabri, kwa kuvumilia, wasalati, na kwa kutekeleza ibada ya sala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale wenye kusubiri, yupo pamoja na wenye kusubiri Bilauni, kwa kuwasaidia. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza Waislamu kuwaita wafu wale ambao waliokufa katika vita jihad iliyopiganwa kati ya maadui wa Uislamu na Waislamu. Vita ilipokwisha wakapatikana mashahidi, watu waliokufa kwa ajili ya kuupigania Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqulu, na msiseme, liman yuqtalu fi sabilillah, musiseme kuwaambia wale waliokufa waliouawa katika kuipigania dini ya Allah, amwatun, msiseme kwamba hao wafu wamekufa, bal isipokuwa hao ahyaun, wapo hai. Na uhai huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaozungumza si uhai huu tuliokuwa nao sisi, kwa sababu Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, na wala msiwadhanie wale ambao waliouawa, kutilu fi sabilillah, waliouliwa katika kuipigania dini ya Allah, amwat, msiwadhanie kwamba wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wapo hai mbele ya Mola wao tabaraka wa taala, wanaruzukiwa. Kwa hiyo uhai huu si uhai kwa maana tunao katika maisha yetu haya, ni uhai uliopo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Allah tabaraka wa Taala anawaruzuku na anawaneemesha katika yale maisha yao waliofia katika kuipigania dini ya Allah. Kwa hiyo Allah anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, na wala msiseme. Hiyo ni nahi, ni katazo linaelekezwa kwetu sisi Waislamu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, na wala msiseme kuwaambia wale ambao waliokufa katika kuipigania dini ya Allah, kwa maana waliokufa jihadi, waliokufa katika uwanja wa mapambano, amwatun, kwamba ni wafu, bal ahyaun, bali hao wapo hai, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamuhisi, hamjui yale ambayo walionayo katika neema walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ndani ya Qur'an kwamba wale waliokufa katika jihad, waliokufa vitani katika kuupigania Uislamu wapo hai, na Qur'ani imetukataza kuwaambia kwamba wamekufa na kuwaelezea kwamba wamekufa, wapo hai, lakini uhai huu ni ule uhai ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliueleza. Imamu anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi hum amwatun, na wala musiseme kuwaambia wale waliokufa katika kuipigania dini ya Allah Amwatun ay hum amwatun, kwamba hao wamekufa. Na hiyo amwat anataka kusema kwamba ni habari, muktada wake ndio hiyo hum. Bal, isipokuwa hum ahyaun, hao wapo hai. Arwahuhum fi hawasili tuyuri khudri, arwahuhum, roho zao. So Mwenyezi Mungu amesema bal ahya. Sasa uhai huo wapo wapi? Roho zao zipo wapi? Sheikh anasema arwahuhum fi hawasili tuyur, roho zao zimo katika matumbo ya ndege khudri, wa rangi ya kijani. Tasrahu fil janna, zinafurahi roho hizo ndani ya pepo na zinakwenda. Tasrah, tasrah ni ile kufurahi na kwenda huku na kule. Tasrahu fil janna, zinafurahi na kutembea peponi. Haithu shaat, popote pale zinapotaka. Kwa hiyo waliokufa katika vita vya Kiislamu roho zao zimo ndani ya matumbo ya ndege wa rangi ya kijani wanaoruka na kwenda huku na kule wakiwa wanafurahi ndani ya pepo. Hayo Imamu ameyasema lihadithin bidhalik, kwa hadithi iliyokuja kuyaeleza hayo. Walakin, isipokuwa nyinyi wanadamu mliokuwa huku duniani, la tash'urun ay la ta'lamuna ma hum fihi, hamuyajui yale ambayo hao waliokufa mashahidi walionayo ndani yake, hamuyajui, hamzijui zile neema wanazoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, lakini pia ametuwekea mitihani mbalimbali. Kuna mitihani inayotugusa sisi kama wanadamu moja kwa moja, ikiwemo maradhi, umauti katika familia, watoto, inawezekana miongoni mwenu mmoja akafa. Lakini tuna mitihani katika zile neema na mali alizotupa, kama ni mashamba, kuna mitihani katika mazao, unaweza ukalima na usifanikiwe. Lakini pia unaweza ukatafuta mali, ukamiliki majumba, ukamiliki magari, magari yakapotea, nyumba zikapotea pia. Tokea ulikuwa na nyumba mbili mpaka unafika pahala hata nyumba moja hauna. Hayo yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wala nabluwannakum, wallahi tutawajaribuni, tutawapeni mitihani. Kwa hiyo hakuna mwanadamu asiyefikwa na mitihani. Mitihani ya maradhi, mitihani ya kudhulumiwa, mitihani ya kufanyiwa husda, yote hiyo ni aina ya mitihani. Wala nabluwannakum bishaiin, wallahi tutawajaribuni, tutawafanyieni mtihani bishaiin, kwa kitu kidogo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezingatia mitihani anayowapa wanadamu ni kitu kidogo sana. Umefiwa na mtoto wako, wewe unalizingatia ni jambo kubwa, Lakini kwa Allah anasema ni mtihani mdogo sana, bishaiin, kwa kitu kidogo mno, min alkhawf, kinachotokana na hofu. Hofu ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu kumtia hofu katika nafsi yake, ni mtihani. Na hofu zinatokana na aina mbalimbali. Unaweza ukapata hofu kwa sababu ya njaa, ukahofia mali zako zisije zikafilisika. Kwa hiyo Allah anasema minal khawfi, kitu kidogo kinachotokana na hofu, na hofu hiyo lil adui, kwa kumwogopa adui, waljui, na hofu inayotokana na njaa. Na neno aljui kwa maana alqahti, ukame, pale zinapokuwa mvua za baraka hazinyeshi, mazao hayapo, na tunasikia mara kwa mara duniani watu mbalimbali, mikoa mbalimbali, watu hupelekewa misaada kwa sababu tu ya ukame na njaa. Kwa hiyo njaa ni sehemu ya mtihani. Hakuna mtu anayesema mimi nimeizoea njaa. Njaa haizoeleki. Aljuu la madhhaba la, njaa haina madhhab. Kwa hiyo kuwa na matatizo ya kukosa chakula ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupima wiki hujapata riziki, kila ukihangaika upate kitu. Unatakiwa ujue kwamba huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema inakuwaje? Mbona mimi mwaka wa jana nilikuwa sina tatizo la chakula? Mwenyezi Mungu ametaka kujaribu ili uweze kumkumbuka, ili ujue kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema wala nabluwannakum, wallahi tutawapeni mtihani, bishaiin, kwa kitu kidogo sana, minal khawfi, kinachotokana na hofu, liladui, kwa kumuogopa adui, waljui ayil qahti, na kutokana na ukame, wa naqsin minal amwali, na kupungukiwa kutokana na mali, wa naqs, na kupungukiwa minal amwali, kutokana na mali, bil halaki, kwa kuangamia mali hizo, kwa kuteketea mali hizo. Inawezekana mtu alikuwa anamiliki pesa, lakini baada ya muda akawa fakiri, akawa maskini, akawa mtu ambaye wanamsaidia watu wengine, lakini ukimuona alikuwa tajiri yule mtu, utajiri huu umeenda wapi? Allah amemjaribu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal anfusi, na tutawajaribuni kwa kuwapunguzia nafsi, bilqatl, kwa kuuawa vitani, wal mauti, na kwa kufa katika ufaji wa kawaida, wal amradhi, na kwa kupatwa maradhi. Maradhi pia ni sehemu ya kupunguza nafsi, sababu mtu akishikwa na maradhi anakuwa hana uwezo wa kujitegemea, inalazimika sasa watu wengine wamsaidie, watu wengine wamuuguze, watu wengine wamwangalie. Kwa hiyo maradhi pia ni sehemu ya upungufu wa nafsi. Allah tabaraka wa taala ameorodhesha mambo yasiyopungua hapa manne: alkhawf, aljuu, an-naqsu min al-amwal, wan-naqsu min al-anfus. Mwanadamu hawezi akaepukika na mitihani hii minne. Ima atapatwa na hofu, au atapungukiwa, au atafikwa na njaa, au atapungukiwa na mali, kipato kitakuwa ni kidogo, na la nne ataondokewa na nafsi, sawa sawa kwa kufa yeye mwenyewe au kwa kufiwa. Inawezekana alikuwa na watoto wengine wakafariki, inawezekana alikuwa na wazazi wakafariki, Hakuna mwanadamu anayeepukika na haya mambo na hii mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiorodhesha ndani ya aya hii. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa naqsin min al-amwali, na tutawajaribuni na kuwapeni mtihani wa kupungukiwa na mali, bilhalaki, kwa kuteketea mali hizo, wal anfusi, na kwa kupungukiwa na nafsi, bilqatli, kwa kuuawa, walmauti, na kufa katika ufaji wa kawaida, wal amradhi, na kupatwa kwa maradhi, wathamarat, na pia tutawajaribuni kwa kupungukiwa na matunda. Matunda haya mtapungukiwa biljawaih, kwa majanga mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaongea na Waarabu, na sehemu kubwa ya harakati zao, shughuli zao, miongoni mwa shughuli zao ni kilimo, kilimo cha tende, kilimo cha zabibu na kadhalika. Kwa hiyo anasema lanakhtabirannakum, tutawapeni mtihani, fanandhur, ili tuone, atasbiruna amla, je, mutavumilia au mutashindwa kuvumilia? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, wape habari njema, wabashiri sabirina ala albalai biljanna, wape habari njema wale watakaovumilia juu ya mabalaa yatakaowafika kwa kuipata pepo. Haya mambo yote yanahitajia subira ya hali ya juu. Inawezekana umempata mtoto mmoja au wawili, washafika umri, unawategemea sasa, umewasomesha kwa shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua kumchukua mmoja. Sasa inahitaji subira. Umehangaika, umepata mali zikaja zikateketea, au ukadhulumiwa, inahitajika subira, kwa sababu mashaka ya kutafuta mali yanajulikana, tabu ya kutafuta mali inajulikana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wale wenye kusubiri na kuvumilia juu ya hayo mabalaa. Wape habari njema bil janna, kwa kuipata na kuingia peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina idha asabatuhum musiba. Man hum sabirun? Ni akina nani hao wenye kuvumilia? Allah anawaeleza na kuwafasiri, anasema humul ladhina, wenye kuvumilia ni wale ambao idha asabatuhum musibatun, pale linapowafika balaa. Musiba ni jambo lolote lenye kuhuzunisha, si lazima mtu kufiwa na mwanawe, kufiwa na ndugu yake. Jambo lolote lenye kumhuzunisha Muislamu na kumhuzunisha mwanadamu, huwa unazingatiwa ni msiba. Umesoma mwaka mzima shule, ulipokuja mtihani ukafeli, ukatakiwa urudie darasa, huo ni mtihani, ni msiba. Kwa hiyo Allah anasema humul ladhin, hao ni wale ambao, hao wenye kusubiri, alladhina, wale ambao idha asabatuhum musiba, pale unapowafika msiba, kwa maana linapowafika balaa, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, hakika sisi ni milki yake Allah, sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Inna lillah, hakika sisi ni milki ya Allah, ni wa Mwenyezi Mungu, milkan, kwa kutumiliki, wa abidan, na kwa utumwa.
Yafalu bina ma yasha, Allah anatufanya sisi chochote anachokitaka. Katuleta duniani, akiamua kutuondoa anatuondoa. Ametupa mali, akiamua kuzichukua anachukua. Ametupa watoto, akiamua kuwachukua anawachukua. Na ndio maana mshairi akasema, mal ahlu wal auladu illa wada'i, au mal malu wal ahluna illa wada'i, fala budda yawman an turadda al wada'i. Hazikuwa mali na familia, hazikuwa mali na watoto isipokuwa ni amana tu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Fala budda yawman, ni lazima ipo siku moja, an turadda alwadai'u, amana zitarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao unapowafika msiba, kwa maana linapowafika balaa, qalu, wanasema inna lillahi, sisi ni milki yake Allah, sisi ni wa Allah, milkan, kwa kutumiliki, wa abidan, na kwa utumwa, yafalu bina ma yasha, anafanya Mwenyezi Mungu kwetu sisi kile anachokitaka. Wa inna ilaihi raji'un, na sisi kwake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kurudi fil akhir, akhira. Fayujazina, atatulipa kwa yale ambayo tuliyoyafanya hapa duniani. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man istarjaa inda almusiba, yoyote yule atakayefanya istirja. Man istarja, kwa maana istirja ni ile kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukifikwa na msiba akasema tamko hilo, hiyo ndio istirja. Man istarja, yule atakayetamka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inda almusibati, wakati wa kufikwa na msiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajarahu Allahu fiha, Allah atamlipa mtu huyo ndani ya msiba huo. Wa akhlafa Allahu alayhi khaira, na Allah atampa badala juu yake kilichokuwa bora kuliko hicho alichokichukua. Kama ni mtoto, basi utapata mtoto aliye bora. Kama ni mali, utapata mali zilizo bora zaidi. Wafihi, na imekuja pia katika hadithi, ukiacha hadithi hiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, man istarjaa inda almusiba ajarahu Allahu fiha wa akhlafa Allahu alayhi khaira. Na imekuja hadithi nyingine inasemaje? Anna misbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tufia, hakika taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilizimika, au tafia, ilizimika. Fastarja, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzimika taa akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faqala Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha radhiyallahu anha alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, akasema innama hadha misbah, hakika si vinginevyo, hii si taa tu iliyozimika bwana. Hii inna lillahi, kuna msiba uliotokea hapa mpaka unaleta inna lillahi, imezimika taa. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu ma asaa almu'min fahuwa musiba, kila kile ambacho, kullu ma asaa almu'min, kila kile ambacho Kilichomtia ubaya, kilichomfanya muumini aone vibaya, asijisikie raha, fahuwa musiba, hicho kwa huyo muumini ni msiba. Kwa hiyo msiba sio kufiwa tu na ndugu yake mtu. Msiba ni kila kile ambacho kitachomfanya mtu akose raha baada ya kutokea kitu hicho. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud fi marasilihi, amepokea hadithi hiyo Imamu Abu Daud rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Marasil. Marasil ni zile hadithi ambazo zimekatika kati ya sahaba na tabi'i. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina idha asabatuhum musiba, wenye kuvumilia ni wale ambao unapowafika msiba, qalu, wanasema inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na hakika sisi kwake yeye tu ni wenye kurudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Ulaika, hao waliotajwa wenye kuvumilia, hao ambao waliorudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufikwa na msiba, ulaika, hao alaihim salawatun min rabbihim, wana juu yao msamaha kutoka kwa Mola wao. Salawat bimaana maghfira, wana juu yao salawat. Shair, ukisema shair ngano hiyo. Shaira ni alama moja, jamu yake sha'air, na imekuja katika Qur'ani, dhalika waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Sha'aira ni jamu ya shaira. Kwa hiyo anasema inna safa, hakika mlima wa Safa, wal marwata, na mlima wa Marwa, min sha'airillah ay a'lami dinihi, ni miongoni mwa alama za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albayt, basi yoyote yule atakayehiji al-Kaaba. Neno albayt ni al-Kaaba. Faman hajja albayta, basi yoyote yule atakayehiji al-Kaaba, atakayekwenda kuitembelea al-Kaaba na kuizuru al-Kaaba, au itamara, au akaenda kutekeleza ibada ya umra. Kuna hija na kuna umra. Hizi ni ibada mbili ambazo zote ni wajibu. Ibada ya hija ina miezi yake maalum, inaanzia tokea mwezi wa mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, na siku 10 za mwezi, na siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Na kuna kauli inasema mwezi mzima ule wa mfungo tatu, inaitwa ashhurul hajj au ashhurul hurum, miezi mitukufu. Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Lakini ibada ya umra ni ibada ambayo haina muda maalum. Mtu anaweza kwenda kufanya ibada ya umra mwaka mzima, mwezi wowote ule atakaokuwa ana uwezo wa kwenda. Na tofauti ya ibada ya hija na umra, kwanza miezi yake kama tulivyosema, ibada ya hija miezi yake maalum, lakini pia ndani ya ibada ya hija kuna ibada ambayo haipo katika ibada ya umra. Ibada ya hija ni lazima usimame, alwuqufu bi Arafa. Na ndio maana mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye dini yake akasema alhajju Arafa, hija yote ni Arafa. Ukiikosa Arafa hija huna, inabidi mwakani lazima ukahiji tena. Lakini umra yanafanyika matendo yote yale yanayofanyika katika ibada ya hija, isipokuwa hakuna kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo Allah anasema faman hajja albaita, basi yule atakayekwenda kuizuru alkaaba, au itamara, au akaenda kutekeleza ibada ya umra.
Ay kwa maana talabbasa bilhaji au al-umra, alivaana na hija au umra. Wa asluhuma alqasdu waziyara, na kusudio la mawili hayo hija na umra, kusudio lake ni kuikusudia Alkaaba na kwenda kuitembelea Alkaaba, ndio kusudio kubwa, kwa sababu hakuna ibada kubwa kule Maka zaidi ya kutembea maeneo mbalimbali. Siku ile ya mwezi 8 watu wote mahujaji wanakusanyika pale Mina ya Tarwiya. Wakitoka hapo mwezi 9 wanakwenda Arafa, mwezi 10 wanapiga jamarati, kuna zile Aqaba tatu wanapiga. Baada ya hapo kinachofuata ni kunyoa nywele, ibada imeisha. Kwa hiyo ni ibada ya utalii, ni ibada ya kuzunguka huku na kule ili kuona yale maeneo matukufu ambayo ndiyo shaairi Islam. Na ndio maana kule katika suratul Hajj Allah akasema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, hayo kwa yule mwenye kutukuza alama za Allah, fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hiyo anasema fala junaha alayhi, hakuna dhambi. Fala junaha alayhi ay fala ithma, hakuna dhambi juu ya yule ambaye atakayekimbia baina Safa wal Marwa. Fala junaha alayhi, hakuna dhambi juu yake an yatawafa bihima, kuzunguka na tawafu ya hapo, kwa maana kukimbia kati ya hiyo milima miwili. Fihi idghamu tai fil asli fi ta, hapo kuna kuichanganya te katika asili ndani ya te. Ilikuwa an yatatawafa, an yatatawafa. Kwa hiyo ile te ikachanganywa katika te ikawa an yatawafa bihima. Hakuna dhambi kukimbia na kuzunguka kati ya hiyo milima miwili, bisai au bi an yas'a bainahuma, kwa kwenda mbio kati ya hiyo milima miwili, sab'a, mara saba. As-sa'i baina Safa wal Marwa inafanyika mara saba, na hii mara saba inakuwa sawa sawa ni saba na kama vile 7 kwa 14. Haji anapotoka pale Safa ndipo anapoanza, anakimbia mpaka Marwa, arudi tena hapa, inakuwa hii ni mara moja. Kwa hiyo ilikuwa na kurudi inasabika moja. Akitoka tena hapa akienda kule Marwa, akirudi tena mbili. Kwa hiyo anazunguka hapa mara 14 sawa sawa na kila mbili mbili, maana yake inashika nafasi ya moja, inakuwa mara saba. Anasema Imamu, nazalat, aya hii iliteremka lamma kariha almuslimuna dhalik, wakati walipoona ni karaha Waislamu tendo hilo la kukimbia baina Safa wal Marwa, lianna ahla aljahiliya, kwa sababu watu wa jahiliya, watu waliokuwa kabla alislam, kanu yatufuna bihima, walikuwa wakiizunguka milima miwili hiyo. Sasa Uislamu ulipokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwataka masahaba watekeleze ibada ya umra na ibada ya hija, na miongoni mwa ibada za hija ni as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Wakaona sisi tunarudi kule kule katika jahilia. Kama tulivyosema awali, kulikuwa na masanamu mawili, Isafa na Naila. Wakitoka Safa wanamgusa Isafa, wakienda kule Marwa wanamgusa Naila, wakirudi huku ndio ulikuwa utaratibu ni huo. Sasa Uislamu ulipokuja wakaona tunarudi kule kule katika jahilia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akasema fala ithma alayhi, hakuna dhambi an yatawafa bihima, kuzunguka, bimaana bi an yas'a bainahuma, kwa kwenda matiti kati ya hiyo milima miwili. Kwa hiyo nazalat, iliteremka aya hii lamma kariha almuslimuna dhalika, Wakati walipoliona hilo ni baya Waislamu, lianna ahla aljahiliyati, kwa sababu watu waliokuwa kabla alislam, watu waliokuwa kipindi cha jahiliya, kanu yatufuna bihima, walikuwa wakiizunguka milima miwili hiyo, wa alaihima sanamani, na juu ya milima hiyo kukiwa na masanamu wawili, wa alaihima, na juu ya hiyo milima miwili Safa na Marwa, swanamani, kukiwa na masanamu wawili, yamsahunahuma, wakiwapangusa na kuwafuta juu yao. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda wanamgusa huyu, wakitoka huko wanamgusa sanamu huyu, kutabaru, ilikuwa ni tabarukani. Wa an Ibn Abbas, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema anna as-sa'ya ghayru fardhin lima afadahu raf'u al-ithmi min at-takhyir. Je, as-sa'yu baina as-safa wal marwa ni fardhi? Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu amesemaje? Inna as-safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna dhambi. Sasa Ibn Abbas radhiallahu anhuma yeye ameelewa kwamba Mwenyezi Mungu kusema kwamba hakuna dhambi kwa atakayetufu kati ya milima hii miwili, anataka kusema kwamba atakayeacha hana dhambi, ni sunna, sio fardhi. Ndicho alichokielewa hapa na ndicho ambacho alikusudia kukisema hapa Ibn Abbas radhiallahu anhu. Anasema anna sa'ya ghairu fardhin, kwamba kwenda matiti kama wanavyofasiri baadhi ya ulama, kukimbia kati ya Safa na Marwa si fardhi, lima afadahu raf'u al-ithmi, kwa kile kilichofidisha au kwa yale maelezo yaliyofidisha ya kuondoa dhambi, minat takhyir, katika kukhiarisha. Waqala Shafi'i wa ghayruhu, na amesema Imamu Shafi'i na mwingine asiyekuwa Shafi'i rahimahumullah, yeye anasema ruknun as-sa'i baina Safa wal Marwa ni nguzo, kwa maana anakusema ni fardhi.
Sasa mpaka sasa yangalipo haya masanamu,
Naam,
mpaka sasa hivi haya masanamu yangalipo.
hayapo tena. Uislamu ulipokuja yalivunjwa. Kwa hiyo anasema waqala Shafi'i, na amesema al-Imamu Shafi'i wa ghayruhu, na mwingine asiye Shafi'i anasema ruknun, ay as-sa'yu baina as-safa wal marwa ruknun, kukimbia kati ya Safa na Marwa ni nguzo. Wabayana sallallahu alayhi wasallama farliyatahu, na amefafanua na kuweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallama ufarli wa as-sa'i, ufarli wa kukimbia kati ya Safa na Marwa, biqaulihi, kwa ile kauli yake aliposema inna Allaha kataba alaykumus sa'ya, inna Allaha kataba alaykumus sa'ya. Hiyo sa'ya ni mafuulu hiyo, bimaana inna Allaha kataba as-sa'ya alaykum. Sasa hiyo alaikum ilitangulizwa ifadatan lilhasri, kufidisha hasri, kwa maana ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa haikuwepo kwa watu waliopita, ukiwacha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha, hakika Allah, kataba alaikum, amefaradhisha juu yenu. Neno kataba bimaana faradha. Nahnu naqra fi kitabillah ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum ay furidha alaykum siyam. Neno kataba lina maana ya faradha. Kwa hiyo ile haraj aliyoisema Abdullah ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu akhiarisha as-sa'yu baina Safa wal Marwa sio fardhi, khiari ile imekuja kutolewa Na mtazamo huu wa kuonekana ni sunna imetolewa na kauli ya Mtume aliposema, inna Allaha kataba alaykum as-sa'ya, hakika Allah amefaradhisha kwenu nyinyi kuenda matiti baina Safa wal Marwa. Na hiyo hadithi rawahu al-Baihaqi, ameipokea Imamu al-Baihaqi wa ghayruhu, na mwingine asiyekuwa Imamu al-Baihaqi. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema inna Allaha kataba alaykum as-sa'ya, Mtume akawaambia masahaba, ibda'u bima bada Allahu bih, anzeni pale ambapo alipoanza Allah katika hiyo sa'i baina Safa wal Marwa. Kwa maana utaratibu wa as-sa'i kwa mahujaji na wale mu'tamirun waliokwenda kutekeleza ibada ya umra, wanapotaka kufanya sa'i wanatakiwa waanze mlima Safa wanaenda Marwa, kwa sababu ndivyo Allah alivyoanza. Amesemaje? Inna Safa wal Marwa. Masahaba walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, tuanze wapi katika sa'i? Akawaambia, ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanza Allah kupaeleza. Yani anakusudia as-Safa, anzeni mlima Safa kwenda Marwa. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Allah anasema waman tatawwa, na yoyote yule atakayetekeleza sunna akaamua kujitolea akayafanya matendo ya ziada katika ibada ya hija au umra. Waman tatawwa, na yoyote yule atakayefanya matendo ya ziada. Wa fi qira'atin, na katika qiraa kingine bitahtiya, kwa kuweka nukta chini, kwa maana wa tashdidi tai, na kwa kuitia shadda te majzuman, ikiwa imejazimishwa. Wa man yatawwa, wa man yatawwa, na hiyo man hapa itakuwa ni katika zile fi'lu sharti, na fi'lu sharti inakuwa ni katika zile nini, ismu sharti, na ismu sharti inafanya kazi ya kujazimisha fi'li yake ambayo ni fi'li sharti. Wa man yatawwa, wa man tatawwa, hiyo qiraa, na yoyote yule atakayefanya matendo ya ziada. Wa fi qira'atin bitahtiya wa tashdid at-ta'i majzuma, wa man yatawwa, wa fihi idghamu at-ta'i fiha, na hapo pana kuichanganya te ndani ya te, bimaana wa man yatatawwa, wa man yatatawwa. Kwa yule yoyote na yeyote atakayefanya matendo ya ziada, wa man tatawwa khaira, ay bi khairin, ay amila ma lam yajib alayhi, na yoyote yule atakayefanya kheri, ay bi khairin, akaifanya kheri yoyote ile, ay kwa maana amila, akatenda ma lam yajibu alayhi, kile ambacho kisichokuwa wajibu juu yake, min tawafi, kama vile kutufu, wa ghairihi, na mengine. Tuna tawafu ya nguzo na tuna tawafu za sunna. Mahujaji wanapokwenda kuhiji kuna tawafu za aina tatu. Kuna tawafu alwada, kuna tawafu alqudum. Kwanza kuna tawafu alqudumi, tawafu za wale wanaofika pale Maka. Ukifika tu sunna kufanya tawafu. Lakini pia tuna tawafu alifadha. Tawafu alifadha hii ni nguzo kwa mtu anayetekeleza ibada ya hija, lazima baada ya kupiga mawe mwezi 10 ile ya nahari anatakiwa akafanya tawafu alifadha. Alafu kuna tawafu alwadai, tawafu ya yule mwenye kuaga Maka sasa anarudi kwao. Na ndio maana hapa imamu akasema waman tatawwa khaira, na yule ambaye atakayejitolea atakayefanya la ziada la kheri, ay amila ma lam yajib alayhi, Akafanya kile kisichokuwa wajibu juu yake, min tawafin, kama vile kuzunguka Alkaaba. Hapo inaingia tawafu alqudum, tawafu alifadha wa ghairihi, na ibada nyingine isiyokuwa hiyo tawafu. Fa inna Allaha shakirun, basi hakika Allah shakirun liamalihi bilithabati alayhi. Fa inna Allaha, basi hakika Allah shakirun, ni mwenye kushukuru, kwa maana liamalihi, ni mwenye kushukuru kwa lile tendo lake alilolifanya, bilithabati alayhi, kwa kumlipa thawabu juu yake. Shukurani ya Allah ni ile kumlipa thawabu mja wake kwa lile tendo alilolifanya. Alimun bihi, ni mjuzi kwa lile alilotekeleza. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale ambao wanaowaficha watu kile tulichokiteremsha katika ubainifu wal huda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kuwafafanulia hicho tulichokiteremsha kuwafafanulia watu ndani ya kitabu. Ulaika, hao, yal'anuhumullahu, Allah anawaweka mbali na rehma zake. Ndio maana yal'anuhumullah, Allah anawaweka mbali na rehma zake. Wa yal'anuhumul la'inun, na wanawalaani hao kila mwenye kulaani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale tu waliorejea baada ya tendo lao hilo, wa aslahu, na wakayafanya vizuri matendo yao, wabayanu, na wakayaweka wazi yale walioyaficha. Faulaika atubu alaihim, faulaika, basi hao, atubu alaihim, na ikubali toba yao. Wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa huruma. Anasema wanazala fil yahud, aya hii ama maelezo haya yaliteremka kuwahusu Mayahudi. Yepi? Innal ladhina yaktumuna nnas, hakika wale ambao wanaowaficha watu, na hawa ni Mayahudi kwa sababu ndio waliotutangulia sisi. Ma anzalna, wanawaficha watu kile tulichokiteremsha, min albayinat, miongoni mwa ufafanuzi bainifu, walhuda, na uongofu, ka ayati rajmi, kama vile aya zinazozungumzia mzinifu kupigwa mawe, wa naati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sifa za Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuyafafanua hayo kwa watu. Kwa maana Mwenyezi Mungu ameyafafanua hayo kwa watu, fil kitabi ay fit Taurat, ndani ya Taurat. Na hapa wanakusudiwa Mayahudi waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya Taurati kulikuwa na aya zinazoelezea sifa za Mtume, zinazoelezea aya za rajmi, lakini wao wakawa hawawaelezi watu. Allah anasema ulaika yal'anuhumullah, ulaika hao, yal'anuhumullah ay yub'iduhum min rahmatihi, Allah anawaweka mbali kutoka katika rehma zake. Laana maana yake ni albu'du min rahmatillah, ni kuwekwa mtu mbali na rehma ya Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, na anawalaani hao kila mwenye kulaani, almalaikatu, malaika, walmu'minun, na waumini, au kullu shay'in, au kila kitu kinawalaani, biduai alaihim billa'na, kwa kuwaombea juu yao laana. Biduai alaihim, kuna duai lahum na duai alaihim. Duai lahum kuwaombea kheri, duai alaihim ni kuwaombea laana. Illa alladhina tabu ay raja'u an dhalik, isipokuwa wale waliorudi na kuliacha tendo hilo la kuficha. Na hii ina maana kwamba unachokielewa, unachokijua usikifiche, ufundishe watu.
Unaingia katika aya hii. Wa aslahu amalahum, na wakayafanya vizuri matendo yao. Wabayanu ma katamu, na wakafafanua na kukiweka wazi kile walichokificha. Faulaika atubu alaihim, basi hao nakubali toba yao. Ay aqbalu taubatahum, naipokea toba yao. Wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kurehemu bil mu'minin, kuwarehemu waumini. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wamatu, na wakafa, wahum kuffarun, na hali ya kuwa wao ni makafiri. Ulaika, hao, alaihim la'natullah, wana juu yao laana ya Allah, wal malaika, na wana laana ya malaika, wannasi ajma'in, na watu wote. Ai kwa maana hum, hao, mustahiquna dhalika fi dunya wal akhirah, wanastahiki kupata laana duniani na akhira. Wannasu, na watu waliokusudiwa hapo pale Allah aliposema ulaika yal'anuhumullahu, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wannasi ajma'in. Neno annas ambalo limetajwa ndani ya aya hiyo, nini kinachokusudiwa? Wannasu qila amun, pamesema neno annasu inakusudiwa watu wote. Waqila almu'minun, neno annasu kinachokusudiwa hapo ni waumini. Khalidina fiha, watabaki ndani ya hiyo laana au ndani ya moto milele. Khalidina fiha ay laana wannar, watabaki ndani ya hiyo laana na moto. Sasa hii fiha ni dhamiri, na dhamiri lazima irudi pahala, na huku hakuna maelezo yaliyozungumza moto. Anasema almadlulu biha alaiha, kile kilichojulishwa juu ya huo moto juu yake, Allah aliposema la yukhaffafu anhumul adhab. Kwa hiyo kumbe hii khalidina fiha ni moto, kwa sababu maelezo yanayokuja mbele yanasema la yukhaffafu, hawatapunguziwa anhumul adhab, ay la yukhaffafu aladhabu anhum, la yukhaffafu anhum aladhab, hawatapunguziwa adhabu tarfata aini, japo ule muda tu wa kufumba na kufumbua hawataupata. Wala hum yundharun, na wala hawatapewa muda, ay yumhalun litaubatin au limaadhira, hawatapewa muda. Yumhalun, hawatopewa muda litaubatin, kwa kuomba samahani, au limaadhira, au kwa kuomba udhuru. Wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu anayestahiki kuabudiwa ni Mungu mmoja tu. Anasema wanazala lamma qalu sif lana rabbak, aya hiyo iliteremka lamma qalu, waliposema Mayahudi kumwambia Mtume sif lana rabbak, hebu tuelezee Mungu wako yukoje? Dhahabu, Mungu wa dhahabu, Mungu wa aina gani? Ikateremka aya hii, wa ilahukum almustahiqu lilibadati minkum, na muabudiwa wenu anayestahiki kuabudiwa kwenu nyinyi, ilahun wahidun, ni Mungu mmoja tu, la nadhira lahu fi dhatihi, hana mfanano yeye katika dhati yake, wala fi sifatihi, wala katika sifa zake. Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe wake yoyote yule, si katika dhati yake na wala si katika sifa zake. La ilaha illahu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Arrahmanu, hiyo ni khabari, ai huwa arrahmanu arrahim, yeye jina lake anaitwa Arrahman Arrahim. Hizo ni asmau sifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta majina hayo mawili katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim kuna majina matatu ya Mwenyezi Mungu. Kuna ismu dhati na kuna asmau sifat. Lafdhul jalala ni ismu dhat, Arrahman, Arrahim, hayo ni majina mawili ya sifa.
Mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo duniani, mwenye kuneemesha neema maalumu kwa waumini akhira. Sawa? Kwa hiyo tutasimama hapo, tutakuja kuanza watalabu ayata ala dhalika, wakataka alama na dalili juu ya hayo maelezo yasemayo, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Fanazala, yakateremka maelezo yanayofuata. Kwa hiyo maelezo yanayofuata yaliteremka baada ya Makuraishi na Mayahudi kutaka dalili inayoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الحق منا وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقهم كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. وصلى الله على محمد.